Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki wewe ambao umekuwa ukifuatilia peji hii kwa muda mrefu. Ubarikiwe sana na wote wageni ambao wa peji hii na wale wa zamani wote, Mungu awabariki, na wale ambao mna share na kulike na kucomment na kuchangia mambo ambayo Mungu anaachilia kwenye peji hii. Siku ya leo nimepata nafasi katika ule mfululizo niliyosema kwamba nitakuwa naachilia siri mbalimbali ambazo watumishi wa Mungu wanatakiwa waombe na wasimame kwenye makanisa yao, lakini lengo ni kwamba tumpinge shetani naye akimbie ili Mungu akapate kujidhihirisha. Sasa siku ya leo ninakuja kuongea juu ya wakala mmoja ambaye anahusika kufanya jambo moja juu ya kanisa la Mungu kupitia waimbaji. Yaani yeye kazi yake ni kunajisi kanisa na kulichafua kanisa na kuharibu waimbaji ili utukufu usiwepo. Na wakala huyo ni mwigizaji mmoja ambaye alikuwepo zamani sana na alifanya vizuri sana akafa. Na baadhi ya mawakala wa giza waliotoka huko wengine walisema kwamba yupo kuzimu, yupo anafanya lile na lile, yupo ni kwamba hajakufa, na wengine wakasema kwamba walishiriki pia katika kumchukua. Sasa nataka kuelezea juu ya mtu huyo. Nimesema alikuwa ni mwigizaji aliyetikisa Tanzania mpaka sasa hivi wanasema kwamba hajatokea mtu kama yeye wa kufanya vitu kama yeye. Yaani kwa namna nyingine namuongelea kuhusu Kanumba. Inawezekana wewe ukawa na maswali mengi sana ukasema mambo haya mbona mambo gani? Lakini nataka nikwambie wewe mwenye ufahamu, wewe nisikilize. Wewe ambaye unaelewa ninachokiongea na unakiamini ninachokiongea, basi nisikilize. Nitakupa na ushahidi kuelewa kwamba hichi kitu nakielewa. Maana wengine wanataka reference fulani ili wapate kuelewa. Mwaka sijui ni mwaka jana, sijui mwaka juzi, nashindwa kuelewa ni mwaka jana au mwaka gani. Kuna tamasha moja lilifanyika, ni tamasha ambalo wanasema ni tamasha la kuwakumbuka wasanii wa zamani waliokufa. Kabla ya kufanya lile tamasha, niliongea nikawaambia wasifanye lile tamasha kwa sababu walioliunda kuna siri wako nayo, kuna siri nyingine wako nayo, kuna nguvu fulani imeinuka ikawashakiza wafanye vile. Nikasema baada ya kufanya hili tamasha, kwa sababu kuna watu mnafanya mnawaorodhesha kwenye picha hapo, ni watu ambao sasa hivi ni mawakala wa giza, walimtumikia shetani wakiwa duniani, ni mawakala wa giza. Kwa hiyo baada ya kufanya, nikasema mkitaka muamini maneno yangu, baada ya kufanya hilo tamasha mtaona kuna wasanii wanakufa mfululizo, na hayo mambo yalitokea.
Sasa jiulize, leo hii watu wanaweka kitu kwa ajili ya kukumbuka. Huyo anaokuambia ni mtu ambaye kama hivyo tayari Mungu amesema. Tujiulize hao wengine tunajua wamechukuliwaje na wanatumikaje kwenye ulimwengu wa roho. Je, siku hiyo mnadhani mnapoweka vitu vyao hawatahusika na kuja na kuachilia balaa? Kuna balaa inawafuata kila atakayefika kwenye eneo hilo. Watoto wa Mungu, kuna balaa. Nilisema mwezi wa tisa, mwezi wa tisa, mwezi wa tisa ni mwezi ambao Mungu asaidie sana. Ni mwezi ambao ni wa ajabu sana. Matukio ya ajabu yanaandaliwa, kafara za ajabu zinaandaliwa, matukio magumu yanaandaliwa, lakini yote kwa ajili ya kuchukua nguvu na kuleta madhara baadaye. Watafuata hizo walipoenda. Tunafahamu, tunajua wakifanya hivyo nini kinachotokea, lakini waliounda hicho kitu si ajabu wanaelewa. Ni vitu walipewa vitu fulani kwa sababu haijawahi kufanyika. Ukiona jambo haijawahi kufanyika linafanyika, ujue kuna roho imetoa wazo. Ni roho gani? Lolote ukiliona halifanyiki, ukaliona siku hiyo wazo limetoka akafanya. Hakuna mwanadamu anayewaza pasipo kuwazishwa, kupewa wazo. Anapewa wazo. Tujiulize, hilo wazo waliolipata kalipata kwa nani? Je, ni Mungu? Kama kwa Mungu ni uongo, kwa sababu Mungu hawezi kuweka namna ya kitu cha namna hiyo. Maanake kama sio Mungu aliyetoa hilo wazo, ni nani aliyetoa wazo la kukusanyika kukumbuka nafsi hizo? Aliyetoa wazo huyo ni huyo. Maanake aliyempa wazo huyo ndio atakuwepo siku ile kwenye tamasha, atakuwepo siku ile kwenye ulimwengu au kwenye anga, kwenye ardhi. Na baada ya hapo watazikana, watazikana. Taona nyota zikianguka. Ndio maana hata kwenye jamii, mtoto wa Mungu, mahali popote ulipo, hata kama mama yako akakupigia simu, mwanangu, kuna kitu kinafanyika cha namna A B C D, kuna kitu tunamkumbuka bibi yako, mjomba wako, dada yako, kuna kitu, usitume chochote. Mwambie mama, kweli nakupenda, ni mamangu, lakini mimi siwezi kufanya. Au naambia tu mama, sina hela ya kutuma. Hii ndio wewe usije, lakini tu mwambie mama, sina hela. Kuna ujenzi sio makaburi. Yaani
Nadhani unaona kwenye video yako yalitokea vifo vya mfululizo mpaka kuna watu wengine wakawa wananitafuta, wanasema mtumishi, laiti wangesikia. Sema kwa sababu kipindi hicho ilikuwa naona haijafika mbali, kwa sababu nilikuwa Natoa tu nabii live, mwingine akiona live aangalii sana, lakini niliongea mwishoni. Ndio maana nitakuwekea viclip upate kuona viclip hivi ili upate kuona, upate kufahamu, upate kujua kwamba ninachokiongea sio kama nakianza kukiongea leo au nakiongea tu kwa kukurupuka. Naelewa kwa sababu nimeshawahi kukamata paka mawakala wengine ambao pia walikuwa wanafanya kazi naye. Kwa hiyo naelewa. Nimeshawahi kukamata pia wakala ambao anafanya kazi na ile, na hiyo roho ilijidhihirisha kwa huyo wakala. Na hiyo video sijawahi kuposti, lakini hizo video ninazo. Yaani hiyo video ninayo na hizo voice ninazo, lakini siwezi kuziposti. Kama hutaelewa maneno yangu, hata nikikuletea hiyo utasema tu ni maigizo. Kwa hiyo hutaweza kuelewa. Kwa hiyo ninachokiongea ninakielewa, ninakifahamu kwamba naongea na hichi kiumbe kipo na kinanisikia. Huyu Kanumba sasa hivi yuko katika ulimwengu wa roho na anaitumikia kitengo cha Freemason. Yuko kwenye sehemu ambapo ina mageti 7, yani mageti 7, amefungiwa kwenye sehemu yenye mageti 7, na yuko kule akitumikia kuzimu katika hali ya kutokuonekana. Lakini moja ya kazi yake, nitaorodhesha kazi hizi mbili, lakini nitakaoongea leo moja ndio hiyo moja. Kazi ya kwanza, mwezi fulani niliongea, wanaokumbuka niliongea, nikasikutaja, nilikuwa sitaki jina, lakini leo nimetaja jina. Nikasema kwamba yule kiumbe 1 2 3, nikasema yule mwigizaji aliyofariki mwaka fulani, niliwaambia kwamba anafanya 1 2 3, lakini sasa hivi kuna kazi nyingine anayo, anatembea mashuleni, anawakamata watoto hapa kwenye utosi. Akimkamata mtoto hapa, anaondoka na kivuli cha mtoto, alafu yule mtoto anarudi nyumbani kama kopo. Kazi mojawapo. Sasa naenda kuongelea kazi ya kuhusu kuchafua waimbaji. Huyu huingia makanisani kwa namna ya kutokuonekana, lakini lengo lake ni kuua nguvu ya Mungu kwenye makanisa. Na wao wanachofanya, yani yeye anachofanya na mawakala wengine, wanatafuta upenyo kwanza kwenye madhabahu, kwa sababu madhabahu ikiwa na nguvu, hata akiwaingia huku kwa haina tatizo, lakini wanawatafuta watu wa muhimu wanaosimama kwenye madhabahu. Mfano sana sana yeye huyu anatafutaga waimbaji, anaingia katikati ya waimbaji, anajichanganya na anaingiza roho za mafaraka, yani roho zile za kitabia za kimwilimwili, zile uchungu, hasira, mafarakano, magombano, roho ya kujiinua, anaingiza katikati ya kwaya. Yani ni kweli mnaimba, lakini utakuta yani yule, yani yule, yani waimbaji wa sifa, yani yule, yani yule sijui anaimba anajionaje, yani karibu leo sijui ni nani. Yani anaingiza hali fulani kwanza. Akishaingiza hizo hali, anaingiza roho ya uzinzi. Ndio maana wewe unaoniangalia sasa hivi, inawezekana una ushahidi sana kwenye kazi yako. Wanakwaya wengi ni wazinzi. Tena katika hilo kuzimu imemaliza sana, imewakamata wengi ni wazinzi. Wengi wanakwaya wanasikiza manyimbo ya Bongo Flava. Yaani kazi yake ndio hiyo, anamfanya kuwa kidunia ili akifika pale mbele, maana wana praise wengi wanajua kwamba sauti zao ndio zinavutaga upako. Mungu sio mnafiki. Tusome Biblia kwenye kitabu cha Amosi. Amosi sura ya 5 mstari wa 23. Tusome hapa. Anasema Amosi sura ya 5 mstari wa 23. Biblia inasema hivi: niondoleni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Yaani hawa anaoambia Mungu sio wapagani, sio Bongo Flava. Hawa anaoambia Mungu ni waimbaji ambao wanaimba mbele zake, yaani ni watu wake wanaimba. Anasema niondoleni kelele zenu. Yaani manake kumbe Mungu yeye haangalii umaridadi wa sauti, haangalii kupangilia kwako maneno, anachoangalia ni uhusiano wako wewe na yeye upoje. Sasa wengi wanakopi nyimbo fulani, anaimba tu kisa nyimbo alimuona mtu fulani kaimbisha na uwepo, anajua kwamba kwa itakuja uwepo, wakati yeye maisha yake mwimbaji huyu ni maisha ya uovu, ni maisha ya kusikiza mabongo flava. Jana alikuwa bar, juzi alikuwa sio disco, alafu anafika Jumapili anasema madhabahuni, Bwana wewe. We, juzi alikuwa kwenye uzinzi fulani, kesho madhabahuni, Bwana. Nataka nikwambie hakuna sifa hapo ya kumsifu Mungu. Na hawa waimbaji ambao Biblia inasema Mungu anawaambia niondoleeni kelele zenu, hawakuwa kwamba wanapiga kelele ye, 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 hamna. Walikuwa wanaimba kabisa, karibu Elohim Yawe, Mungu kama wewe, katika miungu yote hatujaona. Walikuwa wanaimba, wanasema hivyo, wanamtukuza, lakini Mungu alikuwa akisikia, anasikia kelele, kwa sababu Mungu yeye haangalii mpangilio wa maneno kwenye kumsifu, anaangalia sadaka ya roho yako inapotoa zile sifa. Ndio maana Biblia inasema hivi, kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo, yaani watakatifu. Ukisikia wanyofu ni watakatifu wa moyo, ndio wakisifu Mungu anaona sifa, lakini kama nje ya hapo sio sifa. Kwa hiyo wakala huyu huwa anaingia katikati ya praise, na wachungaji wengi mmeacha praise kuzitetea. Yaani utakuta wewe ni mtumishi wa Mungu Wewe utakuwa wewe ni mtumishi wa Mungu, praise unaacha yani anaingia yoyote tu na unampa yoyote tu aimbe. Hakuna. Mungu pia alinifundisha kanuni moja. Aliniambia mara nyingi ni heri wabovu wakawa pale nyuma, lakini yani wabovu wabovu wakawa pale nyuma kuliko huyu mwimbishaji, hasa huyu ambaye anaimbisha, huyu nani huyu leader huyu. Huyu mara nyingi ndio anatafutwa kuchafuliwa, na nitakwambia wakati mtu akichafuliwa anapoimba nini kinatokea kwenye ulimwengu wa roho, nitakwambia. Kwa huyu wakala kazi yake kuingia na kuvuruga, wanatumia pembe za kwenye ukuta wa kanisa. Lakini ukiona mpaka akaingia hapo, ujue kuna vipenyo kashavipata. Vipenyo gani? Manake katikati ya hao waimbaji walianza kufuata tabia za kimwilimwili, ndio wale mawakala wakapata nafasi kupitia wao, wakaingia, wakamuingia. Kwa hiyo sasa ngoja nikwambie wanapoimba kinatokea nini. Sasa huyu hawa waimbaji wakati wanaimba sasa, huyu wakala kashaingia ndani yao. Kinachotokea nini? Manake hawaimbi katika roho na kweli. Na Biblia inasema waabudu halisi mnapaswa kuabudu katika roho na kweli, kwa sababu anakwambia Bwana unaweza, lakini moyo wake haukiri kama Bwana anaweza. Hakuna Mungu kama wewe, wewe ni mtakatifu Bwana, tunakuabudu. Anasema tunakuabudu, wakati maisha yake yeye yanaonyesha kwamba sio utakatifu. Kwa sababu kama unajua Mungu anaweza, yeye ni Mungu, ni mkiri, ni mtakatifu, unatakiwa wewe uogope na kutetemeka, uwe mtakatifu kama yeye. Ndio Mungu anachoangalia. Ndio ukinipenda utazishika amri zangu. Maanake yote ambaye ashike amri za Mungu afu akifika akianza kuimba Bwana unaweza, Mungu anamtafsiri kama ni mnafiki. Ndio Mungu ashuki hapo. Umenielewa vizuri? Mungu ashuki hapo. Kwenye sifa kuna nguvu sana. Mimi nimeona kuna watu ambao walikuwa kuna clip nilirusha kati sifa zetu tunaendelea kwenye kanisa. Mungu alikuwa anafungua mizimu kupitia sifa, watu wanafunguliwa kupitia sifa, watu wanaponywa kupitia sifa. Ni kuimba tu watu wanaponywa, mapepo yanakimbia kupitia sifa tu. Sasa huyu wakala huwa anaingia kwa sababu ya zile tabia zile za hawa waimbaji wamekuwa kimwili sana, hawajui kwamba wao wanakaa madhabahuni. Ukikaa madhabahuni lazima uwe mwimbaji muombaji, sio mwimbaji mwimbaji tu wa kutengeza sauti tu alafu tabia mbaya, hamna kitu kama hicho. Sasa anaingia kwa wale watu. Kwa hiyo akiwa anaimbisha yule mwimbaji wakati ana tabia hizo na yule wakala kashamuingia, niliyokuambia, wakati anaimbisha kwenye kinywa chake yule kunatoa moshi, yani kuna nguvu fulani wanakuwa anazitoa yule kile kiumbe kilichopo ndani yake, wanaotoa ule moshi. Ule moshi ukitoka unawafunika kanisa zima. Kanuni ya kuzimu, yote ambaye alikuwa agent wa kuzimu ananielewa ninachosema, huwa wakifanikiwa kukamata kwenye pale kwenye sifa, ibada nzima wameikamata, kwa sababu Mungu halisi yuko pale. Sasa niwaambie watumishi wa Mungu ambao mnaongoza nani, mko kwenye makanisa Mungu aliyowapa, yaani ibada nzima iko kwenye sifa na kuabudu, ibada yote iko hapo. Wakati ambaye mtumishi anaongea nini? Nenda mbinguni. Mbinguni kule hakuna mahubiri. Mbinguni hakuna mahubiri, kuna nini? Kuna kusifu na kuabudu. Mbinguni hakuna mahubiri, haimaanishi mahubiri ni mabaya, no, hamna. Yaani mahubiri kwa sababu tuko duniani tunafundishana, lakini kiini cha ibada chote kiko kwenye kusifu na kuabudu. Sasa mchungaji, shtuka, sio kila mtu anakaa anasimama madhabahuni kuimbisha. Shtuka hichi ninachokwambia. Kiini cha ibada, agent wote wa kuzimu anaelewa ninachosema. Kiini cha ibada kiko kwenye kusifu na yaani kwenye kusifu pale, ndio maana wanategea pale wakiwatafuta watu waimbishaji pale. Kwa hiyo wakishaachia huo moshi mweusi, ukishawapiga watu mule kanisani, ukishawazonga wale watu wanafunikwa fahamu zao. Toka hapo mioyo yao inafanywa kuwa mizito, alafu ile mioyo yao inapotezeshwa amani. Ikishapotezeshwa amani, nazungumzia kupotezeshwa amani, sio amani ile ya kufurahi tu, ile wanasema wenyewe ni nini? Ni vibe. Yeah, sifa za vibe. Ukitoka hapo huna amani. Nazungumzia ile amani ya kukuwezesha kushinda vitu fulani. Kwa hiyo ikiondolewa ile, kinachofuatia wanafunikwa nafsi zao watu na ule moshi wa kuzimu, kwa sababu yoyote mchungaji wewe utakayemruhusu kusimama madhabahuni, manake wewe umemridhia. Manake kama umemridhia kwenye ulimwengu wa roho umehesabika umemridhia kwa watu wako, kwa sababu mchungaji wewe ndio umekabidhiwa kundi. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo kanuni ya roho inasema hivi, yoyote mchungaji utakayemridhia huyo atakuwa na uwezo wa kusafirisha vitu kwa watu. Ndio maana kwenye madhabahu yako sio kila mtu wa kumsimamisha. Wewe mtumishi wa Mungu sio kila mtu wa kumsimamisha. Yaani yoyote utakayemsimamisha madhabahuni pale, kwenye ulimwengu wa roho anayo nafasi fulani ambayo wewe umemwachia. Kwa hiyo kama kuna roho ya uharibifu ndani yake, anaweza kupandikiza vitu kwa watu na watu wakaharibika. Kwa hiyo basi watu wanaharibika na ule moshi wanafunikwa. Wewe mtumishi ukija kufundisha hawataelewa watu kama. Mwingine ataniambia, mbona wanaitikiaga na kushangilia? Kuelewa watu sio kuitikia na kushangilia na kusema oh yes, I receive.
Huko sio kuelewa. Kuelewa ni kutoka na kufanyia kazi walichokusikia, ndio kuelewa. Kwa hiyo hawatafanyia kazi walichokisikia kwa sababu kuna nguvu nyingine ipo. Na we mtumishi wa Mungu ukikosa kuwa makini, uzinzi utakufaa na wewe kabisa, ikiwa nakwambia. Ndio maana kuna watumishi wameanguka kwenye uzinzi wengi, sio kwa sababu ni kwamba tu wamevamiwa tu, walianza kuvamiwa na praise kwanza, wakavamiwa na kwaya kwanza. Kwa hiyo kadri wanapanda madhabahuni, wanapanda na mapepo fulani madhabahuni, na hivi mchungaji kawaridhia, manake wanaweka uzito fulani, na mchungaji naye anafurahia tu, anasema ah, mwanangu huyu, mwanangu. Kumbe wanapandisha mavitu fulani pale, wanaharibu ile madhabahu, wanaitia unajisi na uchafu. Toka hapo mchungaji naye utakuta nguvu ya maombi inapungua. Baba unaanza kunyong'onyea taratibu, unashangaa ukianza kuangalia vidada fulani vya praise naye unaanza kuvutwa na tamaa, kwa sababu wale ile ajenti akishaingia ndani yao anabadilisha, wanakuwa na nguvu kwenye macho yao na wanawekewa vitu kwenye maumbo yao na kwenye nguo zao. Kwa hiyo ukiangalia hivi unakuta tayari mchungaji unaanza kuvutwa taratibu, na hivi macho hayajafanyiwa tohara ya, unaanza kuvutwa taratibu, pako naisha taratibu, mpaka unakuwa mtumishi wa kawaida. Kanisa linapoteza nguvu na maono, mpaka mtumishi unaanguka kwenye dhambi na wewe pa. Hichi ninachokisema unaweza usikielewe, lakini naomba ukielewe kwa sababu tu ya ushahidi niliyokupa kwamba kuna kipindi niliongea na mambo yakatokea, kuhakikisha na kifahamu ninachokwambia. Huyu mtu anaishi, yupo, anafanya kazi kwenye ulimwengu kwa ajili ya kuliharibu kanisa, na yeye mwenyewe pia hataki, kwa sababu nishamkamata wakala ambaye anafanya kazi naye, alikuwa amemuoa huyo wakala, akalipuka ndani yake, akaanza kuongea mwenyewe pia hataki, anasema anateseka, lakini atafanyaje? Anateseka, lakini atafanyaje? Anasema analazimishwa. Akaanza kusema hata huyu naye unamuona unaomfungua amekimbia kwetu, ni mateso kule, tunatumikishwa kwa mateso, ukifeli ni mateso. Si umeelewa vizuri watoto wa Mungu? Kwa kitu nachoongea nakijua, nakifahamu, naelewa, najua, nakitambua. Mungu akusaidie wewe na waimbaji, Mungu awasaidie. Wewe mtumishi wa Mungu usiweke tu praise kwa sababu wanajua kuimba sauti nzuri. Ni bora uweke hata wanaimba sauti za kukoloma tu, lakini wana utakatifu ndani yao. Utamwona Mungu akitembea. Yaani bora hata waimbe mabezi matupu hapo mbele. Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana. Waimbe lakini wana utakatifu. Utaona watu watakapofunguliwa. Kwa sababu kwenye sifa Mungu anafanyaga hivi. Kwanza anafungua vifungo kupitia sifa na anaponya magonjwa. Yaani magonjwa waga anaponyaga sehemu hizo. Anafungua vifungo, anaponyaga magonjwa. Kwa sababu kwenye sifa huwa Mungu anashuka, kiti cha enzi huwa kinashukaga. Hichi ninachokwambia, kwenye sifa zikiimbwa huwa kuna kiti kinashuka katikati ya kanisa. Kinashuka katikati ya kanisa. Yaani sifa zikiimbwa na watu watakatifu wanaoimba utakatifu, kiti kinashuka katikati ya kanisa. Na kamba zinavunjika hapo, vitu vinafunguka hapo. Mungu atusaidie. Nimesema huu ni mwendelezo wa kufichua kila siri inayofanyika. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Kama kina praise, fuatilia praise, usimwachie mwalimu tu kwamba mwalimu chagua kuweka wewe, mweke nani, mweke nani. Hapana, kuna wengine wanakuja sio watu wazuri, wanaweka uzito. Ni bora wawe watano, lakini watano wenye upako. Paulo na Sila walikuwa wawili tu gerezani, lakini waliimba na kuomba. Unaona nguvu ya Mungu ilivyoshuka. Kwa hiyo Mungu haangalii wingi wala uchache, anachoangalia ni ukamilifu wale watu wanaomsifu, wanakaa kwenye ukamilifu gani? Ni watakatifu. Mtu praise, lakini utakuta usiku haombi kwa ajili ya nyimbo zile. Haombi, kesho anakarabati tu sauti. Nitaimba hivi kesho. Yaani kesho nitawafurahisha watu hivi. Nitawapa, yani anataka kuchukua utukufu ule. Yaani nitawarusha hivi. Yaani kesho utaona. Yaani kesho anafanya kupigana. Yaani piga sebene fulani hivi. Piga sebene. Na mnachukua nyimbo fulani ambazo nitakuja kutoa siri nyingine. Kuna nyimbo mnachukua lakini sio nyimbo za kumsifu Mungu, ni nyimbo za ajabu, hazina upako wala wote, hazina upako. Nachukua tu. Yani kesho piga kufika sehemu fulani, dundiza hivi, dundiza hivi. Kwa vijana wanacheza tu. Utakuta vijana wanacheza wenyewe wanakuambia tunamsifu. Mungu akubariki sana. Ni katika jina la Yesu Kristo. Junior is prophet, be blessed. Amen.